Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media. Basi na wasii muendelee kusubscribe na kuweka on notification zenu ili mpate habari motomoto punde tu zinapotufikia. Basi wiki hii katika mastaa wanao trend zaidi sana, mmoja wao ni Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, ambaye amefahamika zaidi alipoanza kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Mrembo huyu wiki hii amekuwa kwenye headlines sababu kama ilivyofafanua kwenye video iliyopita, baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kutoa wimbo wao Cheche, wimbo huu umeambatanishwa sana na wimbo wa Tanasha ambao alifanya kolabo na Khaligraph Jones ambaye pia ni msanii kutoka nchini Kenya. Inasemekana kuna sehemu nyingi sana ambazo zinaambatana ama kwa kifupi zinafanana sana. Basi inaonekana mrembo wetu hakufurahishwa na kitendo hiki, na pia meneja wake Jamal Gaddafi hakufurahikia kitendo hiki chao kumkopi Tanasha. Nake kama alivyosikika Jamal akiongea na Dini, alisema sio poa Diamond anavyomfanyia mzazi mwenzake, na pia aliongeza na kusema kwamba Diamond anajaribu sana afanye Zuchu amfunike Tanasha. Hebu jisikilie mwenyewe.
Anatumia force nyingi sana kwa Zuchu ili amfunike mzazi mwenziwe, unajua? Yep, hivyo ndio nilikuwa namaanisha.
Kwa nini umesema hivyo? Yaani kitu gani hasa ambacho umekiona mpaka unasema hivyo? Kwa sababu kama kitu ambacho anakifanya Diamond, bila shaka kila management lazima ingefanya kumpromote msanii wake.
End of the day ni mzazi mwenzake, asingempa hard time
Kwani Tanasha analalamika huko kwamba Diamond ananifanyia hivi kwenye mziki?
sana.
Huu ni uthibitisho kabisa kwetu sisi wabunge kwamba malalamishi tunayoyasema ni ya kweli. Yes, ni kweli Tanasha hafurahikiwi na kitendo cha Diamond kujaribu kumfanya Zuchu akuwe kama yeye, kuanzia kimavazi na kila kitu, style, mapozi, yani kila kitu Zuchu anamkopi Tanasha. Kwani hata kuna kipindi tulifikiri kwamba Zuchu anavaa nguo za Tanasha alizozibakisha Tanzania. Manake hata viatu, nguo ilikuwa zinafanana na za Tanasha alizokuwa akivaa kipindi alipokuwa Tanzania. Kwani aliyekuwa na macho haambiwi angalia. Hata ukiangalia hairstyle za Zuchu most of the times ni exactly kama za Tanasha. Hatuwezi tukasema eti Diamond Platnumz ndio mwenye kusema Zuchu havai kama Tanasha ama hajipambe kama Tanasha ama apozi kama Tanasha, lakini kama ni yeye kweli then itakuwa Diamond haja move on, itakuwa Diamond bado anampenda dada Tanasha. Manake hakuna venye anaweza jaribu kucreate a second Tanasha from Zuchu. Isitoshe, Tanasha ana muonekano wake tofauti kabisa na Zuchu ana muonekano wake tofauti kabisa, au ni watu wawili tofauti. Ila kwa sasa hivi nimeamini kukopi pia ni talent. Yes, kukopi ni kipaji. Ninavyomuona Zuchu anaweza kopi msanii yoyote wa kike na ikawa nzuri zaidi kuliko hata original. Inaonekana Diamond amemfunza Zuchu jinsi game inavyochezwa. Anyways, wabunge, nilikuwa nataka niwakumbushe kidogo tu kwa nini wiki hii pia Tanasha ametrend. Wiki iliyopita Tanasha alifanya interview na kipindi cha Tuko huko nchini Kenya. Basi katika kipindi hiki Tanasha alijibu maswali kadhaa na aliweza kuyafafanua kwa undani, na kuna maswali ambayo mimi binafsi yalinipendeza, ama wacha niseme got my attention. Basi Tanasha aliulizwa kama ni kweli alimtumia baba mtoto wake kukua famous, yaani kupata umaarufu. Tanasha alikataa, alisema hapana, alimpenda Diamond kutoka kwenye moyo wake kabisa. Tanasha aliendelea kueleza kwamba alikuwa mwaminifu kabisa kwa Diamond Platnumz, sababu Diamond alikuwa anaweza chukua simu ya Tanasha akaipitia na kuangalia kila kitu. Tanasha aliongeza na kusema kama angekuwa hakuwa mwaminifu kwa Diamond Platnumz basi angetetemeka pale Diamond anaposhika simu yake. Aliongeza pia na kusema Diamond mwenyewe alijua mapenzi yake kwake yalikuwa ya dhati na yalikuwa ya kweli. Basi Tanasha aliongeza na kusema wakati mapenzi yao yanaanza, yeye alikuwa hataki Diamond akimpost kwenye mitandao na alikuwa hataki mahusiano yao yakuwe public, lakini with time Diamond alianza kumpost. Swali lingine lilikuwa, je, ni kweli kama Diamond Platnumz je alikufanya wewe ukuwe famous? Bila yeye haungekuwa famous? Tanasha alijibu kuwa hata before akutane na Diamond Platnumz alikuwa anajua watu wengi sana maarufu na alikuwa na connections nyingi zaidi. So hata kama asingekutana na Diamond bado yeye angekuwa maarufu, yani angekuwa famous. Ingechukua muda mrefu lakini bado angekuwa famous. So alisema Diamond amefanya kuishoot ile speed yake ya kujulikana, yani alifanya kuiharakisha ile process yake kujulikana. So, hata kama asingelimjua Bado angekuwa famous. Ingemchukua muda mrefu zaidi lakini bado angekuwa famous, alisisitiza Tanasha Donna Oketch. Tanasha alitukumbusha kwamba hata before akutane na Diamond alikuwa ameachia nyimbo, ni venye zilikuwa hazijulikani. Swali la tatu ambalo nimelichagua mimi binafsi manake limenipendeza zaidi ni kama ni kweli Diamond hatoi pesa za matumizi za mtoto. Tanasha alijibu yaani kweli Diamond hatoi pesa za matumizi za mtoto. Ongeza na kusema alimuomba Diamond lakini Diamond hakujibu hadi wa leo. Kwa hiyo ina maana Tanasha alimuomba mzazi mwenzake amsaidie kwa matumizi ya mtoto lakini hakumjibu. Basi wabunge, mimi nina swali, kweli hii ni haki? Maanake inasemekana Diamond Platnumz anatunza wale watoto wengine, sasa kwa nini asimtunze huyu mtoto wake wa mwisho? Ama lazima kila bibi mama ampeleke kotini ndiye atoe matunzo? Alafu kuna kitu mimi nilipoangalia hiyo interview ya Tanasha na kipindi cha Tuko, mimi sikupendezwa. Inaonekana Tanasha anamuogopa Diamond Platnumz sana. Siwezi nikaelezea Diamond anachokijua kuhusu Tanasha, lakini mimi kivyangu ninaona kama Tanasha yuko muoga sana ikifika swala la Diamond. Nafikiria sana atakachokiongea na atakavyokisema kama kinamuhusu Diamond Platnumz. Kama katika hilo swala la kutoa matunzo, Tanasha aliongeza kusema kwamba anaamini muda ukikuwa sawa Diamond tamtafuta mwanaye. Swali langu ni huyu mtoto mdogo hivi Naseeb Junior anajua shida iliyopo kati ya mama na baba? Kwa nini Diamond ampunish mwanaye wakati mwanaye hajui kinachoendelea duniani? Si wabunge, mi hayo ni maoni yangu tu. Nyinyi pia mnaweza mkawa na maoni yenu tofauti. You are free to have your own point of view. Basi msisahau kuweka hayo maoni yenu kwenye comment section, na pia nawasihi muendelee kusubscribe na kuweka on notification zenu ili mpate habari motomoto punde tu zinapotufikia. Na wasii basi muendelee kulike na kucomment. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine. Kwaherini.